Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula amemuagiza Katibu Mkuu wa Wizara hiyo kuwachukulia hatua watumishi watatu waliokaidi maagizo ya serikali ya kuhamia wilayani Kilosa tangu mwaka 2018 ili kwenda kuongeza nguvu ya kukabiliana na migogoro ya ardhi. Watumishi hao ambao ni William Njia kutoka Dodoma, Kasese Karoli kutoka Kigamboni pamoja na Hassan Ali kutoka halmashauri ya Chalinze ambao walitakiwa kuripoti wilayani humo baada ya watumishi wa awali kuondolewa na serikali kutokana na kukithiri kwa migogoro ya ardhi wilayani humo. Dr. Mabula ametoa agizo hilo katika ziara yake ya kikazi ya siku mbili wilaya za Kilosa na Morogoro Manispaa mkoani Morogoro.
Tutakumbuka mkoa wa Morogoro yalichukuliwa maamuzi magumu, nadhani kama miaka miwili mitatu iliyopita, watumishi wote wa sekta ya ardhi kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 waliondolewa na wakaletwa wengine katika halmashauri zetu. Lakini tunao watumishi watatu ambao walipangiwa hapa kwa maana ya wilaya ya Kilosa. Mmoja alikuwa anatoka Dodoma Jiji, William Njia, afisa ardhi, hajaripoti mpaka kesho. Kasese Karoli Mtorela, huyu ni fundi sanifu upimaji, anatoka Kigamboni, manispaa Kigamboni, naye hajaonekana. Lakini kuna Hassani Rashidi Ali, afisa ardhi msaidizi mkuu, anatoka Chalinze. Hawa wote waliletwa hapa na hawajaripoti. Nimemwelekeza kamishna ili aweze kuanza sasa taratibu zile ambazo zinatakiwa, kwa maana kupitia ofisi ya katibu mkuu ambaye ndiye mwenye dhamana na ajira yao, mwenye dhamana na mamlaka ya nidhamu, ili hatua za kinidhamu kwa watu hawa zichukuliwe. Hatuwezi kuendelea kuwa na watu ambao tunawahesabu wako wilaya ya Kilosa alafu Kilosa hawapo, alafu huku migogoro ni mingi ni mingi isiyoisha, kumbe kuna watumishi ambao hawajafika. Kwa hiyo hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa hawa watu watatu watumishi, na ile hali ya kutaka kuona nani anakuja hapa, kwa sababu bajeti ndio kwanza tumeianza, tutaona ni nani wataletwa katika wilaya yetu ya Kilosa.